Wanawake tumepewa uwezo wa kulea familia. Wanawake tumepewa uwezo wa kukomboana wenyewe kwa wenyewe na kuwa mabalozi wazuri. Kwa hiyo tutumie fursa hizi kuhakikisha tunaongeza idadi ya wanaushirika, lakini pia tunakuwa ni sehemu ya kutoa majibu na kutatua changamoto za wanawake wenzetu. Lakini kupitia ushirika huu pia mimi naamini tunapowaleta watoa mada, huwa pia tunao wale ambao wanadili na masuala ya jinsia, wale ambao wataendelea kututia moyo na kutujengea uwezo na kuona kabisa kwamba kwa pamoja pia tutakuwa tunaendelea kupinga ukatili, tunaendelea kupinga unyanyasaji wa kina mama, tutakuwa tunaendelea kupinga ukatili wa yani jinsia ya wanawake, lakini kwa kundi lile la watoto. Na kwa mantiki hiyo ndiyo maana ya kuwepo hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitashangaa tukiona tunaongelea tu jambo moja, lakini hatuendi kwenye wigo mpana wa kuweza kuongelea na masuala mengine ambayo akina mama tunapaswa kuwa nayo. Kila tutakapokuwa tunakutana, lazima tupate na wenzetu wengine ambao watatukumbusha ile misingi yetu sisi kama akina mama. Miongoni mwetu unaweza kukuta kuna mama mwingine ameshindwa kuja hapa ni kwa sababu tu labda baba amemzuia au amekosa ruhusa kwa mume wake au amekosa ruhusa kwenye familia inayomzunguka. Sasa tukiwa na huu wigo mpana wa kuendelea kubadilishana uzoefu, basi tutaona kina mama tutafunguka. Lakini pia na mimi kama mkuu wa wilaya nitafurahi mtu akinishirikisha akaniambia, DC, mimi kwa kweli huwa nakumbana na changamoto hii, lakini DC kule ninakoishi kwenye mtaa wangu kuna 1, 2, 3. Ndugu zanguni, jukwaa hili kwetu lina manufaa sana. Lina manufaa kwa sababu tunajumuika watu wa makundi tofauti. Wako ambao ni watumishi, tunafanya majukumu yetu, bado serikali imetupa ajira tunafanya kule, lakini bado tunakuja tunajumuika huku, na bado tunao wafanyabiashara ambao wako hapa, tunao kina mama wanaojishughulisha na shughuli zinginezo za kujipatia uchumi, na ndio maana wanaweza hata kwenda kuwekeza kwenye SACCOS zetu au kwenye vyama vyetu hivi vya ushirika. Ndugu wanaushirika, natambua uwepo wa baadhi ya viongozi wasioadilifu katika ushirika wa akiba na mkopo SACCOS. Hivyo ni vyema kila nyakati za uchaguzi unapofika, wanachama tuweze kupata fursa ya kuwachagua viongozi ambao watakuwa waadilifu ili waweze kutuongoza vizuri, lakini pia waweze kuwa wabunifu. Ndugu zanguni, uhai wa SACCOS pia inategemea mambo gani ambayo tunabuni. Ndani ya miaka miwili mitatu lazima wewe kama kiongozi ulete mchango wako wa mawazo na wanachama au wajumbe waweze kusema jambo hili sasa tulifanye hivi. Lakini vile vile hata kukiwa na mjumbe ana mchango chanya mawazo, basi SACCOS husika ichukue na kuweza kuchambua lile wazo na mwisho wa siku lilete tija. Hatuwezi kuwa na njia zile zile toka tulivyoanza, tunatembea na njia hizo hizo. Nyinyi naomba leo muwe ni mashuhuda na muwe ni mashahidi kwa serikali yetu ya awamu ya 5. Nadhani mmeshuhudia, si ndio jamani? Mmeona mafanikio ambayo yanatokea, ni mafanikio ya muda mfupi. Ni kwa nini tunaweza sasa hivi viongozi tulioko serikalini, lakini hata viongozi walioko kwenye vyama mbalimbali, lakini hata huko kwenye ushirika, kila mmoja amekuwa ni mtiifu wa sheria. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kiongozi tuliye naye Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli, yeye amekuwa ni mbunifu, yeye amekuwa ni kiongozi anayeonyesha dira kwamba namna gani nchi inapaswa kwenda, namna gani kila Mtanzania anapaswa kuwajibika. Na ndio maana akatuambia hapa kazi tu. Lakini umeshaona kuna yani hata wale wenzetu waliokuwa naomba lakini nimeona kupitia hapa kazi, kupitia elimu, watu sasa hivi wamekuwa wabunifu. Watu wanakuja na jukumu fulani, anasema ngoja nianze na biashara hii, na baadaye anaiboresha ile biashara. Anaanza na mkopo labda wa 50,000, baadaye unashangaa ana mtaji mkubwa sana.
Ni kutokana na ubunifu. Haya mambo yote tunayoyafanya sasa hivi, mambo yote tunayoyafanya katika nchi yetu ni kutokana, tunaye Mheshimiwa Rais ambaye ni mbunifu. Kwa hiyo hata kukiwa na DC ambaye hana ubunifu, anajifunza. Akiona DC mwingine amefanya jambo fulani, na yeye anapata picha fulani. Tukiona mkuu wa mkoa ambaye labda hajabuni jambo fulani, anaona mkoa mwingine unafanya hivi, na yeye anakuja na jambo fulani. Na ndivyo tunavyopaswa hata sisi huku kwenye ushirika tufanye hivyo. Tukiona SACCOS fulani, kwa nini SACCOS fulani inasimama vizuri, inafanya mambo vizuri, ina akiba kubwa, inaendelea, wanachama wake wanastawi, lazima kuna mambo ya ubunifu ambayo yako pale. Tuchukulie mkoa wetu wa Mwanza, tuna mazao tunayolima ni pamba, si ndio? Lakini sisi hapa mjini tuna mashamba? Hatuna. Sisi hapa ni watu ambao tunapokea bidhaa ambazo zimelimwa, si ndio? Sisi hapa tunazipokea, tunaziboresha sasa. Tumepokea yaliyotajwa humu, kuna changamoto mbalimbali zimetajwa tajwa, basi kwa pamoja tutaendelea kuzitatua. Ofisi zetu ziko wazi, naomba muwe huru kwenda kwenye ofisi zetu hizi ili kuwasilisha hizi changamoto. Kwa pamoja tukae tuone namna ya kuzitatua ili tuwe na ustawi mzuri. Bahati nzuri kiongozi ni wa mkoa, lakini na yeye kwa kuwa wanakagua huku na kule, wanaweza kaeleza pia sehemu zingine zimetatuliweje na hapa kwetu tutatueje ili tuweze kwenda vizuri. Kwa kweli lengo la serikali ya awamu ya tano ni kuhakikisha wananchi wanyonge wanaondokana sana na changamoto ambazo hazina ulazima wa kuwepo hapo. Na ndio maana mnaona hata mali za Nyanza zimeweza kufanyeje kurudishwa, na ni mali nyingi tu serikali imesimamia, imefuatilia, waliokuwa wamezichukua kwa njia ambazo sio sahihi wamewanyang'anya na kuweza kurudi. Ndugu zangu, niwashukuruni sana.